Leo ni sehemu ya 9, na kama ni mwalimu ama ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, mtume na nabii, lakini kama ni mwanafunzi, leo tuko sehemu ya 9. Nataka nijue sehemu ya 8 ulijifunza nini. Haya utaniambia kwenye comment yako chini kupitia kwenye akaunti ya Reality of Christ, lakini pia unaweza kwenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye anapatikana kwenye Instagram kama Minister Sunbella, DM pale ukamwambia ulichojifunza sehemu ya 8. Karibu sana wakati huu na wasaa huu mzuri ambako tunakwenda kujifunza somo zuri kabisa, zuri kabisa ambalo kiukweli kama litaisha hatuna jinsi, inabidi tukubali matokeo. Karibu sana Pastor Sunbella.
Asante sana Jimmy.
Ndio.
Mungu amekuwa ni mwema sana.
Naam.
Mwezi mpya, mwezi mpya, mwezi mpya, na mwaka unakimbia sasa, tunakaribia kuumaliza.
Mwezi mpya, lakini mwezi mpya kabisa. Ukiniambia mwaka unakimbia mimi nakumbuka kodi. Hiki ni kifungo kikubwa sana.
Kodi, ada,
Ada. Hiki ni kifungo kikubwa sana yani.
majukumu, majukumu, lakini Mungu atasaidia.
Majukumu kabisa.
Ndio maana tunajifunza somo la uchumi
Ndio maana yake, ndio maana unaona ni sentence yako sema likiisha itaniuma sana kabisa yani.
ili Mungu aweze kutusaidia kwenye hayo maeneo.
Kabisa.
Mpenzi mtazamaji ambao unatutazama, karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri. Tunaendelea na somo letu la kufanikiwa kiuchumi, sehemu nyingine tena ambayo ni sehemu ya 9.
Ndio.
Sehemu ya 8 tulijifunza vitu vingi, na leo tunaenda kuzungumza tena kidogo vitu muhimu sana ambavyo vitaenda kukusaidia kwenye eneo la uchumi. Na uchumi, wengine wanasema kwenye eneo la shekeli, kwenye eneo la pesa.
Ndio, ndio.
Wanasema hela ndio jina ambalo lina majina mengi.
Hivi ni kweli eh?
Wanasema pesa ndio hela yenye majina mengi. Yaani hela inaweza ikaenda hapo Arusha wakaitafuta, wakaitamka kwa jina jingine ambalo huko Dar es Salaam ulikuwa hujui.
Hatujui.
Ukienda kila sehemu una jina lake. Kwa hiyo hela ni kitu ambacho
Kwa unamaanisha hata matajiri wana jina lao wanapoliita hela.
umeona kila sehemu kuna namna unavyoliita jina lako.
Kila mtu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana.
Sawa sawa.
Na tutaanza kwa kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 42, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Sawa. Ndio. Sawa.
Biblia inasema, basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife.
Yaani anapomzungumzia Yakobo anamzungumzia James. Tuendelee.
Kwa hiyo Yakobo alikuwa na mtoto wake, na kipindi hicho walikuwa bado hawajaenda Misri, na kukawa kuna tatizo la njaa.
Sawa.
Na lilivyokuwa tatizo la njaa, Yakobo akaona isiwe shida kuendelea kuteseka. Akapata habari kwamba Misri kuna chakula ambacho kinauzwa.
Sawa. Sawa.
Kwa wenyewe walikuwa na hela lakini hawana chakula.
Hawana chakula.
Kwa hiyo wakaona haiwezekani wakakaa huku huku. Kwa ni lazima wakifuata chakula wapi? Misri. Na ukiangalia chanzo cha wana wa Israeli kuingia kwenye utumwa ndo kilikuwa hapo. Maana hii ndo sababu iliyowatoa wao
Kule waende Misri.
kwao waende Misri. Na mtu aliyesababisha waende Misri ni Yakobo, ndo aliyowatuma chakula. Kwa pamoja na kwamba Yakobo alikutana na Mungu, pamoja na kwamba Yakobo alikuwa na mafuta, pamoja na kwamba Yakobo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa anahitaji chakula ili aweze kusurvive.
Amen.
Chakula is a physical need, ni hitaji kabisa la kimwili ambalo ndilo alikuwa analihitaji.
Okay. Okay.
Hakuwa anahitaji maombi, hakuwa anahitaji neno. Vitu vyote hivyo alikuwa navyo na upako alikuwa nao, lakini ili waweze kuishi walihitaji chakula, na kukosa kwao chakula ikawalazimu wakifate, na walipokifata ndio ikawa chanzo kwao kuingia kwenye utumwa.
Anavyo. Sawa. Okay. Okay.
Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza na mtu ambaye ananisikiliza Jimmy, haijalishi unaomba kiasi gani, haijalishi unasoma neno kiasi gani, lakini kuna vitu vya kimwili ambavyo huwezi kuvikwepa
Kabisa.
kabisa, kwa sababu hata baada ya kuomba utahitaji kula.
Hata baada utahitaji kula.
Hata baada ya kuomba, ukishaomba ukanena kwa lugha, bado utahitaji kula chakula. Hicho chakula kinatoka wapi?
Shughuli.
Umeona, lazima uwe na shekeli ya kununulia, kwa sababu utaratibu wa chakula kushuka kama mana siku hizi hauko tena.
Shekeli ya kununulia. Mwe.
Kwa hata uombe uombe uombe, hata useme ufunge, utafunga lakini utafungua.
Wapi?
Na siku umemaliza kufungua, utahitaji mahitaji ya kawaida.
Sawa.
Yakobo akiwa ana Mungu, ana kila kitu, bado alikuwa anaona kuna uhitaji, na ili waweze kutoka kwenye uhitaji lazima watume watoto wake waende Misri.
Sawa. Waende Misri.
Ndio unapofahamu walivyoenda kule Misri, wakakutana na kina Yusufu waliokuwa wamemuuza, wakaenda baadaye wakahamia kule, afu baadaye wakakaa utumwani. Kwa sababu ya wana wa Israeli kukaa kwenye utumwa ni kwa sababu ya chakula. Ndio maana kuna msemo wanasemaga vijana, wanasema adui yako muombe njaa.
Njaa
Unajua ukiwa unapigana na mtu mwenye njaa hata kurusha ngumi hawezi.
unawezaje? Tumbo halina kitu.
Kwa kuna nafasi ya vitu vya kawaida. Sasa changamoto tulionao kwenye kanisa kwa sasa hivi, watu wengi sana wame ignore. Wame ignore kwenye kujitafutia maisha hapa duniani.
Okay. Sawa.
Na mara nyingine tena watu wanapookoka, unakuta mfanya biashara kwa mzuri sana. Kabla hajaokoka alikuwa anafanya biashara, anafanikiwa, lakini baada ya kuokoka mtu anaanza kuacha biashara zake.
Oh oh.
Unaweza kumkuta huyu mtu anaanza kushinda kanisani.
Oh oh.
Umeona biashara zinakufa, alafu kila kufu kinakufa, alafu watu wanaanza kuuliza sasa, wale watu ambao hawajaokoka wanaanza kusema, kama wokovu wenyewe ndo huyu.
Kila kitu kinakufa.
Tulikuwa tunamjua Jimmy kabla hajaokoka, Jimmy alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana.
Mama. Ah ah.
Jimmy alikuwa amesogea sana, lakini baada ya Jimmy tu kuokoka, kwa nini kila kitu kimeshuka?
Kwisha.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu watumishi hatujafundisha umuhimu wa watu kuwajibika kwenye hivi vitu vya kimwili.
Na ndio maana unakuta inakuja ile dhana, walokole hawa. Maskini maskini, silipeni hilo neno mimi hilo.
Ni kwa sababu pia tunawafundisha watu kwa habari ya kuwekeza tu rohoni. Umeelewa? Yaani tunafundisha watu kwa habari ya miracle, tunafundisha kwa habari ya deliverance, tunafundisha watu kwa habari ya healing, lakini kumfanya mtu ajue kwamba pamoja na vitu vyote, vitu vya mwilini vinahitajika sana. Yaani vitu vya mwili vinahitajika sana. Kuwa na maisha mazuri hapa hapa duniani ni muhimu sana. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni yapi? Mema ya nchi ni maisha ya kawaida kabisa. Na ukiyakosa haya maisha ya kawaida ni rahisi sana yakakupeleka kwenye utumwa. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja Jimmy. Tulikuwa tunajadili, kuna kipindi nilialikwa kwenye kanisa.
Sawa.
Nilikuwa ninafanya harambee ya ujenzi wa kanisa. Kwa mimi nikaagizwa, nikaitwa kama mtumishi. Kwa nikafundisha somo zuri sana kuhusiana na utoaji. Lakini kulikuwa kuna mgeni rasmi ambaye ameandaliwa. Na uzuri au ajabu, mgeni rasmi aliyekuwa ameandaliwa alikuwa na dini nyingine. Umeelewa? Ni ujenzi wa kanisa.
Sawa.
Mgeni rasmi alikuwa ni dini nyingine, lakini anaheshimika.
Sawa.
Kwa hiyo basi wameanza harambee pale. Wewe natoa hichi, natoa hichi, imeenda, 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 imeenda. Bahati mbaya sana utoaji haukuwa mkubwa sana.
Okay.
Yaani yale makadirio waliokuwa wanategemea yalikuwa ni madogo kuliko kile ambacho walipata pale. Lakini mgeni rasmi alikuwa hajasimama bado.
Kwa hiyo watu wameenda wanasubiri mgeni rasmi hapo.
Wameenda. Basi imeenda, imefika mwishoni. Mchungaji akasema basi tena tumsikize naye mgeni rasmi anatuchangia kitu gani? Akasimama akasema, kwa kweli kwenye hili kanisa jinsi lilivyo, mimi kwenye eneo nimeona watu wametoa matofali na nini, lakini kwenye kuwezeka hamna. Nitatoa mbao zote au chuma zote zitakazohusika na kuwezeka hili kanisa. Watu wakashangilia sana na vigelegele, unajua kanisani unapopepewa.
Unakuja kupepewa kabisa yani pale.
Akasema sijamaliza bado. Akasema na mabati yote yatakayohusika kanisani nitaweka mimi.
Naweka.
Hadi mchungaji akasema, tukasimamishwa, simama simama, pigeni makofi. Tukasimama tukapiga magoti. Alafu akasema la tatu, akasema na gharama zote zitakazobakia baada ya hapa, gharama zote mimi nitamalizia.
Nitamalizia.
Mchungaji akasema, hebu asimame. Mtumishi, naomba utamke baraka.
Asante.
Nikasimamishwa nimwombee Bwana.
Seriously?
Ala, nikapiga prayer pale, umeona, kwa ajili yake.
Kwa ajili yake.
Sasa unajiuliza wale wengine mbona hawakuombewa? Issue ilikuwa ni nini? Shekeli, umeona?
Shekeli, aya.
Lakini yule mgeni rasmi pamoja na kwamba hata hajakuwa kiroho, lakini ile heshima aliyoipata na maombi mpaka akayapata ni kwa sababu ya maisha yake ya kiuchumi.
Ya, kapata.
Alikuwa na shekeli kuliko wa kawaida.
Kuliko watu wa kawaida ndio.
Kwa kumbe fedha inaweza kukupa heshima, sio tu nyumbani, hata kanisani. Kuna makanisa mimi najua Kuwa mzee wa kanisa si kunena kwa lugha.
So kwa nini?
Si kunena kwa lugha. Yaani mpaka uwe mzee wa kanisa.
Bela kuna watu nawasema kuna wazee hujataja kanisa, ila kuna wazee wa kanisa wanaangalia saizi.
Sijataja kanisa Jimmy. Usinichanganishe.
Hujataja kanisa lolote, lakini kuna wazee wanakuangalia hapa yani.
Sijataja kanisa lolote. Lakini ukiangalia, yani kwako wewe kuwa mzee wa kanisa ni lazima uwe kwenye hadhi.
Wanasema huyu mtoto vipi saizi?
Wanaamini kwamba kuna mzee wa kanisa mkimpa hata ashike hela za kanisa hawezi kuzila kwa sababu ni sehemu ndogo sana.
Hamna shida.
Lakini unaweza kukuta kuna mtu anena kwa lugha, lakini wakikuangalia majukumu yalivyokuzingira,
Kwa hiyo unamaanisha solo
wakiangalia uhitaji uliokuwa nao,
ama Ezra Kaaya Masai.
wanaanza kuwa na wasiwasi. Sasa kumbe nini cha muhimu? Cha muhimu ni kwamba kwenye maisha haya ambao ya wokovu ambayo tulionayo, ni lazima sana tuweze kujua kutafuta.
Ndio. Sawa.
Na kuna verse moja nataka tuiangalie ambayo ilimtokea Yesu mwenyewe.
Ndio. Verse
Huo mstari ambao ulimhusisha Yesu mwenyewe.
mwenyewe.
This is very important. Nitasoma kutoka kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 24 mpaka 27.
Sawa. Sawa.
Biblia inasema hata alipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakisema, je, mwalimu wenu hatoi hata nusu ya shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simeon? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu wageni? Watu gani? Kwa maana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru, lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Na ajili yako.
Hii story nzuri sana. Yesu alikuwa anaenda Kapernaum.
Kapernaum.
Alipoingia Kapernaum, nakumbuka Yesu alikuwa na jina.
Ndio.
Yaani Yesu alikuwa akiingia kwenye mji mmoja lazima afanye amsha ya kutosha.
Yaani huyu jamaa hapo ndo nilikuwa namkubaliki.
Kwa hiyo kama ni katoka Dodoma huko watu washamjua sana. Akiingia Dar unajua Yesu kaingia Dar.
Kaingia da.
Sasa akaingia kwenye huo mji unaitwa Kapernaum.
Unajua umeutaja mimi afu nishafika hapo. Kwa hiyo picha yote na inaru.
Nakumbuka kipindi kile tuliziona zile picha.
Bila naye wewe. Mpana sana mtumishi. Haya bwana tuishie hapo.
Umeona? Kwa hiyo alivyoingia tu Kapernaum, kitu cha kwanza ambacho kilifanyika, watoza ushuru wakamfuata. Na hawakumfuata Yesu, wakamfuata mwanafunzi wa Yesu.
Sawa.
Na wamefuata nini? Wanataka ushuru. Na ilikuwa ni namna ya kutaka kumuumbua. Unajua, wangeenda kwa Yesu moja kwa moja wangemalizana na Yesu.
Ndio.
Lakini wenyewe wakaona kuna watu wanaomwamini Yesu. Kwa ili tuweze kuharibu ile sifa yake, ngoja tuanze kudili na hawa wadogo, wajue kwamba hata huyu bwana wao waga anakosea.
Sifa yake.
Kwa wakamfuata wa Petro, na Yesu alikuwa ndani, wakamuuliza kwa habari ya ushuru wa Yesu.
Petro.
Petro ameingia tu ndani, hata kabla hajamwambia Yesu, Yesu akamwambia, hebu niambie huku kwenu waga inakuwaje? Nani anayetakiwa kulipa huo ushuru?
Ushuru.
Ni mgeni au mwenyeji? Petro akamwambia na mgeni anatakiwa kulipa huo ushuru.
Ushuru.
Sasa swala la kujiuliza Jimmy, hawa watu wa Kapernaumu walikuwa wanajua, Mafarisayo walikuwa wanajua kwamba huyu Yesu hatuwezi kumkamata kwenye eneo la kutembea na mwanamke wa mtu.
Ndio.
Hatuwezi kumkamata Yesu kwa kutukana mtu.
Ndio.
Kwenye hayo maeneo Yesu yote Yesu hakamatiki.
Hauwezi kumkamata.
Lakini ili tumpate huyu Yesu ni kwenye nini?
Kwenye shekeli.
Kwenye shekeli. Na hawa tunawajua hawana hela.
Ndio.
Yaani yeye na Peter hawana hela. Nataka ni prove ile kwamba walichokiwaza ilikuwa ni kweli.
Du.
Umeona? Kwa hiyo wakasema hapa tukiwafuata, kishaingia tu ndani tuwafuate. Na kwa sababu watakuwa hawana hela, tutawapunish, tutawapa adhabu na watadhalilika.
Watupe mchuzi. Ndio.
Na kama watadhalilika, hakuna watu watakaoweza kufanyaje?
Kuwatetea na kuwasaidia.
Kuwasikiliza. Kwa hiyo ngoja tuanze kwa Peter. Kwa wakamfuata Peter. Wakamwambia tumekuja kuchukua ushuru wa huyu jamaa ambaye ameingia Kapernaum. Peter anaingia ndani, Yesu akamwambia, sikiliza, nimesikia kuna jamaa wako hapo nje. Wanataka nini? Wanataka ushuru. Akaambia, na taratibu za hapa Kapernaumu zikoje? Waga wanachukua ushuru kwa mgeni? Akamwambia, wanataka ushuru kwa nani? Kwa mgeni. Yesu akakalculate, mimi nina upako. Lakini sasa upako wangu hauishi tu kwenye kuomba na kufunga. Upako wangu naweza nikauconvert kwenye hela.
Kuna hela.
Kama wenyewe wanafikiri wamenikamata, hiyo bado. Akamwambia, sikiliza Peter, toka hapa, Ukishatoka nenda baharini. Ukishika baharini, tupa hiyo ndoana yako. Samaki wa kwanza atakayekuja mfungue mdomo. Ukifungua mdomo, toa hela. Sawa, toa shekeli. Ukitoa shekeli, Biblia inasema, Yesu akasema lipa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Miss hata Peter ambaye ni mwanafunzi hakuwa na hela ya kulipa
Ndio maana yake. Ndio maana akamwambia lipa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
na kwa ajili yako. Umeona kwamba Peter kama ule muujiza usingekuwa umefanyika, maanake Yesu na Peter wangedhalilika.
Na Peter wote wangedhalilika.
Yaani haijalishi upako waliokuwa nao, lakini as long as hawakuwa na hela wangedhalilika vibaya.
Yaani wangedhalilika vibaya.
Na kama Yesu angedhalilika kwa kutokuwa na hela, kushindwa kulipa kodi, maanake hakuna mtu ambaye anaweza kumsikiliza tena.
Hiyo ndo
Kwa hiyo kwa staili hiyo hawa jamaa walijua kwamba hawa ni wazuri kwenye mambo ya kiroho, kwa habari ya kuponya, kwa habari ya kufungua watu hatuna shida nao, ila hawa kwenye eneo la shekeli hawana.
Hiyo ndio habari ya kwamba umeenda kwenye nchi za watu visa imeisha. Unabebwa na pingu. Eti Uncle Jim. Uncle Jim shekeli, bebwa na pingu narudishwa huku.
Unaona Jimmy? Kwa hiyo sasa Yesu akiwa anajua kabisa kwamba kama sitachomoka kwenye hizi, yaani hata Kapernaumu injili yangu haitasikika.
Na haitapenya, haitasikika.
Kwa kitu cha kufanya, ngoja ni convert upako. Upako nilionao na hii prophetic nilionayo itafanya kazi.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa swala kujiuliza, kama Yesu mwenyewe aliona umuhimu wa yeye kutoa hela kulipa kodi, sembuse sisi kuitafuta hiyo hela.
Wewe, mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe bila ni nani?
Kama Yesu mwenyewe ilimlazimu akaitafute hela, na angalia namna ambavyo alitafuta hela.
Akapambana.
Unajua alimtumia Peter.
Alimtuma Peter.
Peter alikuwa ni mvuvi.
Ndio.
Kwa hiyo alitumia profession ya Peter.
Kwa sababu Petro alikuwa professional kwenye swala la uvuvi.
Peter ni mvuvi kwenye swala la uvuvi.
Kwa akamtuma.
Akamtumia Peter kupitia uvuvi wake ili aweze kupata kile ambacho anakihitaji.
Kwa hiyo maana Peter alipotumwa wale washikaji walikuwa wamesubiri kwanza.
Wanasubiri pale.
Si ametumwa?
Yaani
Sawa, hamna shida, sisi tuko hapa, tuleteni hela.
ngoja tuone kama sisi hatujali anaenda wapi, tunachotaka ni nini?
Ya pesa.
Sasa kitu cha kujiuliza, professional ulionayo, mpenzi mtazamaji, professional ulionayo inakusaidia vipi kuweza kupata fedha ya kuweza kujikimu hapa duniani? Kwa sababu changamoto ni moja. Yesu akasema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu.
Kaisari. Mungu.
Sasa kina Yesu alipoingia Kapernaumu alikuwa anaenda kufanya ya Mungu. Lakini kwa sababu alikuwa anafanya ya Mungu, bado Kaisari alitaka kuyafuata ya kwake. Kwa kumbe ukishindwa kumpa Kaisari ya kwake, itakudistabu kumpa Mungu ya kwake. Utakuwa uko katikati ya kuomba kwako, ndo mwenye nyumba na kuongea wote anataka kodi.
Ka.
Yaani unaanza kuomba tu, mwenye nyumba ndo anataka kodi. Ukienda ukimwambia sina, nitakupa mwezi ujao, ukirudi huwezi kuomba tena. Maana yake nini? Kwa sababu hujatoa ya Kaisari na ya Mungu huwezi kupeleka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Unakuwa unataka kusema ngoja nifunge wiki nzima nimshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu.
Katikati ya kufunga unaletewa barua ya mtoto wako anatakiwa kulipa ada.
Keta. Patamu hapo.
Hauwezi kuconcentrate tena kwenye kufunga, utaanza kuanza kuhangaika kwenye kutafuta ada.
Lazima unaanza kutafuta ada ya mtoto.
Umeona? Maana nini? Ya Mungu umeshindwa kumpa kwa sababu ya Kaisari umefanyaje? Umeshindwa. Kwa ni muhimu sana mpenzi mtazamaji ukajua namna ya kuweza kutengeneza maisha ya hapa duniani.
Umeshindwa.
Ni muhimu sana kujua namna ya kuweza kutafuta hizi shekeli. Kama Yesu mwenyewe ilimlazimu afanye muujiza mpaka samaki alete hela, sembuse sisi.
Kweli kabisa, kabisa.
Kwa hiyo itafika sehemu kama hautaweza kujiongeza kwenye eneo la uchumi, itafika sehemu pia maisha yako ya kiroho yatakuwa hayafanyi vizuri,
Yatakuwa yafanyi vizuri. Yata drop.
yata drop. Mimi kuna mtu nilikuwa nazungumza naye Jimmy, akawa ananisimulia kwa habari ya mjomba wake. Mjomba wake anahama makanisa, yani kwa sababu moja, kanisa alikuwa anasali wakaanza ujenzi.
Anacheza draft kwa hiyo maana.
Walipoanza ujenzi, unajua kanisa lilikuwa linajengwa, michango inakuwa ni mingi.
Si ndio?
Kwa ana shift, anahamia kanisa jingine. Umeona? Kwa hiyo akiwa amehamia kanisa jingine mpaka kule ujenzi uishe, ndio anafanyaje? Anarudi kule.
Anarudi kule.
Sasa ukiangalia mtu kama huyo unaweza kufikiri labda ni mjanja, lakini anakosa baraka.
Kwa sababu Zile kujenga nyumba Mungu ni baraka.
Kwa Kwa sababu kujenga nyumba ya Bwana ni baraka.
Kwa hiyo anatoka hapo anaenda sehemu nyingine.
Anaenda sehemu nyingine. Nini kinachofanya ahame wakati wa ujenzi? Sio kwamba anapenda, hana nini?
Ana shekeli.
Hana shekeli. Wakati kuna watu wengine wanaona hiyo ndo loophole. Yaani hiyo ndo fursa.
Yaani mtu anajitoa kweli kweli, yani fursa kwake.
Na naambiaga watu wengi, nawaambia sikilizeni nyinyi. Msione Wachaga wanabarikiwa. Weka angalia kwenye harambee kokote, kanisa lolote unalolijua. Angalia kwenye michango ya kanisa, ukosi mchaga kule ndani. Na wale jamaa wanatoa kweli kweli. Yaani haijalishi wanafanya biashara gani.
Haijalishi.
Lakini waangalie kwenye kujenga, kutoa michango kwenye kanisa, kutoa jamaa wanatoa.
Kanisa linahitaji milango 25.
Na kwa sababu moja,
Unaweza kuta umeitana tu watatu hapo.
umesikia Jimmy, principle ya kutoa. Principle ya kutoa ni kubarikiwa. Yaani hiyo ni principle.
Kwa the way unavyotoa na the way ndio unavyobarikiwa.
Unabarikiwa. Haijalishi uko kwenye dini gani, lakini principle yote ya kutoa, chochote mtu apandacho ndicho avunacho.
Ndicho atakachokivuna.
Umeona? Sasa inawezekana wewe uko pale unaomba sana, lakini kwenye eneo la kutoa, afu jamaa kweli ana madhaifu yake kibao, lakini anajua sehemu moja tu kwamba Mungu, mimi na madhambi mengi, lakini kwa habari ya kujenga hii nyumba yako kuna hizi milioni ngapi hizi, mimi nazidumbukiza huko.
Hamna. Yaani mimi na mazambi mengi kweli. Mungu najitoa. Hizi hapa.
Huko biashara lake linafumuka. Lakini anafanikiwa. Watu sasa inakuwaje kuwaje? Kumbe principle ni kutoa. Kwa nini anatoa? Kwa sababu alizitafuta. Huwezi kutoa usipokuwa nacho.
Okay. Kabisa.
Kwa ni lazima mpenzi mtazamaji ujue namna gani ya kile kitu ambacho Mungu amekuumbia kinakuingizia fedha.
Okay.
Na huwa nawaambia watu, hata kama ni kipawa, hata kama ni kipaji, sawa,
Jua kina yani vipi kije kilete.
unakiconvert vipi kihalali kiweze kukuingizia kipato.
Hapo ndo patambela hapo.
Sawa. Sasa hiyo lazima unasikia vizuri. Wewe ni mwimbaji, sawa? Una convert vipi ule uimbaji ili uweze kusaidia kusurvive? Na sio lazima kila kanisa unaenda unawalipisha.
Hapana.
Maana unaweza ukafikiria ukarekodi album, sawa? Ukarekodi album ukaingiza sokoni. Siku hizi ukachukua kuna miito ya simu, unaona nyimbo yako ikaingia kule.
Sio miito tu. YouTube ndio sehemu sahihi ya kutengeneza hela saizi.
Unaingia YouTube, watu wakiangalia viewers unalipwa, sawa?
Yes.
Ni kipaji lakini umekiconvert, kimeweza kukuingizia fedha.
Yes. Fedha.
Una kitu gani ambacho unakifanya ili uweze kukibadilisha kiweze kuingia fedha? Yesu alikuwa na upako. Akaona hapa lazima nilipe kodi. Ikabidi afanye ile afanyavyo samaki ashike hela kule baharini. Lakini atampataje samaki baharini?
Lazima Petro.
Akamtumia Petro mwenye ujuzi na hiyo elimu. Kwamba Petro, kwa kutumia ujuzi wako na elimu wako tunapata kodi. Na Petro alipoenda akachukua ile kodi, ikawa ni shekeli moja. Nusu ya Yesu, nusu ya Petro. Miss hata Peter pamoja na kuwa karibu pamoja na Yesu sana, kuwa karibu sana na Yesu, hakuwa na hela ya kodi.
Hatari sana hiyo.
Kwa Peter asingekuwa karibu na Yesu angezalilika.
Angedhalilika.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho unaweza kujifunza hapa. Ni vizuri ukawa kuwa na Yesu ambaye huyo Yesu anaweza kukulipia kodi.
Kwa hiyo nataka unabeba kuna watu wana Yesu.
Lakini huyo Yesu hawezi kuwalipia kodi. Nikiwa namaanisha nini? Nikiwa namaanisha nini? Lazima maisha yako ya wokovu, sawa? Lazima Yesu uliyembeba ndani yako akusaidie kufungua fikra zako za namna gani unaweza kupata hela. Aliyetoa formula, aliyetoa njia ya namna ya kupata ile hela baharini ni Yesu. Yesu ndo alimpa Peter ile njia, sawa?
Ile njia.
Maanake kumbe Yesu ana way out ya wewe kupata hela. Yesu anaweza akatoa njia ambayo hiyo njia ukiifuata una uwezo wa kupata hela. Peter kwa sababu alikuwa ni mvuvi, akaambiwa aende baharini. Wewe ambaye ni mjenzi, kuna direction Yesu atakupa. Umeelewa eh? Sasali ambaye ni mtangazaji, kuna direction Mungu atakupa.
Mungu atakupa.
Proclaimit ambaye ni mwimbaji, kuna direction ambayo Mungu atakupa.
Kuna yes, yes, yes.
Sawa? Kwa ni vizuri ukawa na Yesu anayekusaidia kupata kipato.
Anayekusaidia kupata kipato.
Ni hatari sana ukawa na Yesu ambaye pamoja na wewe una Yesu bado unashindwa kulipa kodi na unadhalilika. Utashindwa kumpa Kaisari ya kwake Kaisari.
Yaani unazungumza hivyo, nimeamini kuna nyumba moja ya kupanga, afu kuna mtu ambaye yeye asubuhi jioni unamsikiliza anasikiza nyimbo za Chidumule, Dungwa Sindano, sio Jangalasoni. Yaani ni yuko busy na nyimbo na kusoma Biblia. Ikifika swala la kodi anawasumbua sana wapangaji wenzake.
Ni changamoto. Na hakuna muujiza kwenye hilo.
Oho.
Yaani lazima kuwajibika. Lazima kuwajibika.
Huwezi kukwepa.
Kama hauwezi kukwepa, hamna hela za muujiza. Hata kama leo utaomba hela zitashuka kitandani pap, miracle waga haiji continuous.
Ah?
Miujiza waga haiwi continue. Yesu alivyofufua, akufufua watu 300. Umeelewa?
Ni mmoja tu pap.
Yaani muujiza waga haui moja kwa moja. Muujiza unakufanya uamini, ila kesho uendelee kufanya. Hata watu waliofufua Yesu walikufa baadaye, si ndio?
Ndio, ndio, ndio kabisa.
Kwa hiyo muujiza unapokuja, hata kama Mungu akakuletea muujiza ukapata hela kitandani pap, ukishazitumia zile hela weka kwenye biashara, sawa, ziendelee.
Then songa mbele.
Lakini kusema utaishi kwa muujiza kila siku, it is impossible.
I see.
Kwa nazungumza na mpenzi mtazamaji ambao unatusikia popote ulipo, wa dhehebu lolote, this is very important.
Yeah.
Muhimu sana kwenye maisha yako, jifunze kuwa na Yesu atakayekupa njia ya kufanya ili uweze kumpa Kaisari ya kwake. Na ukifanikiwa kumpa Kaisari ya Kaisari, utaweza kumpa Mungu cha Mungu. Ukishindwa kumpa Kaisari cha kwake, utashindwa kumpa Mungu, kwa sababu wakati unampa Mungu cha kwake, Kaisari atakuja kukusumbua. Na akikusumbua, itakutoa focus yako kwa Mungu, itabidi urudishe focus kwa Kaisari. Ili ya Kaisari yawe Kaisari na ya Mungu yawe ya Mungu. Jifunze kuwajibika.
Bella, leo hakuna kitu tunachomalizia church pale?
Leo tunaanza semina kesho Jumatatu.
Ndio, kesho Jumatatu, okay?
Ni semina ya wanawake.
Ndio.
Na kwa mara ya kwanza nilikuwa na semina ya mabinti ambao hawajaolewa, lakini kwa mara ya kwanza nitakuwa na semina ya wanawake wote.
Ndio. Kwa hii sisi wanaume tupige full stop. Yaani tuishie getini pale.
Kwenye YouTube mtakuwepo. Mtaangalia online kwa sababu tutarusha live. Na hii pia ni kwa faida ya watu wako mikoani na watu ambao wako nje ya nchi.
Watu ambao yeah.
Lakini tutaanza na semina Jumatatu. Tuna somo zuri sana linaitwa stretch, kutanuka. Sawa, stretch ni kutanuka.
Maana nilikuwa nawaza yani ulivyosema tu stretch kichwa kikaniuma. Unajua ni Kiingereza Bella eh?
Ni kweli kutanuka. Yaani tunajifunza namna gani mwanamke anaweza akatanuka, kutanuka kwenye uchumi, kutanuka kwenye kiroho, na vitu gani vinavyokufanya ukashindwa kutanuka. Kwa mwanamke ulioko Dar es Salaam, ninakushauri usiangalie kwenye YouTube. Fika. Kuna raha ya kuwepo. Kwenye YouTube ni kile ambacho kina solo anataka kukuonyesha. Yaani kile kameramani anachotaka kukuonyesha.
Ati ndo anachagua.
Ndo anachagua.
Ndo anachagua.
Kwamba hichi ukione, lakini kile asichotaka ukione huwezi kukiona.
Hiki ukione, kingine ukione. Huwezi kukiona.
Kwa mpenzi unayetazamaji unayetazama kwa hapa Dar es Salaam, karibu sana kwenye ibada zetu. Tutaanza Jumatatu saa 11 kamili.
Amen.
Tutaenda semina mpaka Jumapili.
Kwa ni wiki nzima, siku 7.
Ni wiki nzima, siku 7. Siku 7.
Bella, kuna social media wewe unapatikanaje?
Kwenye social media kuna account yetu ya YouTube, andika tu The Reality of Christ Ministry au andika Sunbella Kyando, itakuja pale na picha yangu. Alafu pia angalia, unaweza kuingia kwenye Facebook The Reality of Christ Ministry. Ukija kwenye Instagram unaandika The Reality of Christ Ministry, lakini kuna private page yangu mimi binafsi, utaandika Minister Sunbella, itakuja pale, utanifollow, utapata mafundisho mengi pale.
Sawa, sawa. Amen. Baada ya kusema haya, acha tuweze kurejea studio alafu tutaendelea mbele.